Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa ya Mojazaidi. Leo katika kipindi chetu cha Uncle Mophat, napenda kuzungumzia namna gani unaweza ukatengeneza account ya YouTube na namna gani unaweza ukaandaa mazingira ya haraka ya wewe kutengeneza fedha katika YouTube account yako. Kwa yule ambaye hajui kabisa, hatua ni za kawaida tu. Nafikiri watu wengi wana account za Gmail, kutokana na simu tunazotumia za Android nyingi zina support account za Gmail. Kwa hiyo fungua account ya Gmail, na kama hauna account ya Gmail, cha kwanza ufungue account ya Gmail uwe nayo. Ukishakuwa na account ya Gmail, hatua itakayofuata inakupasa uibadilishe ile account ya Gmail kuwa YouTube account, kwa maana ya kuibadilisha kwenye channel iwe channel YouTube. Maana wako watu wenye account ya Gmail ambazo hazina channel ya YouTube. Kwa hiyo utakuja utatoka kwenye hatua ya kutengeneza account ya Gmail account, kwa maana kwa ajili ya mail, utaibadilisha kwenda kwenye account ya TV au channel. Ukishafanya hivyo, hatua inayofuata sasa utakuwa uko tayari kuanza kuposti videos, kwa maana kuzi upload videos, na itategemea na kifaa unachotumia. Kama unatumia simu, kama unatumia tablet, kama unatumia kompyuta au kifaa kingine chochote, kama umeconnect kwenye TV yako, process za kuupload ni zile zile tu. Mara nyingi huwa niko hapa juu kwenye menu bar hapa mkono wa kulia. Mara nyingi huwa kuna menu bar hapa ambayo utaigusa, mwisho wa siku itakuonyesha option ya kuupload. Utabonyeza ile upload, then utaingia kwenye file location hizo data zako, video zako ulizoziweka, then utazitoa hapo, utairuhusu YouTube itakuwa ina process pale. Ukishafanya zile processing za kuupload, upload, mwisho wa siku wewe utaanza kujaza some details, kwa maana ya taarifa unataka video yako iitweje, iwe na majina gani na vitu vya namna hiyo. Utajaza hashtags hapo kutokana na vile unachotaka, na utaitendea haki ile video kwa maana ya kuijazia taarifa. Mwisho wa siku, sasa hivi YouTube kila siku wanaongeza feature. Nafikiri kuna YouTube wenyewe wanacheki vile ukiachana visibility, wanacheki kama kuna copyright issues, na baada ya hapo hiyo ni process tu ya kuupload. Ukisha upload imekubali, zile wana process na nini, unajaza detail na nini, wenyewe wanacheki kama either ni content ya mtu au sio content ya mtu, wanacheki. Sasa hayo yote ni process ambazo zinafanywa moja kwa moja na system ya YouTube, lakini kikubwa ni kwamba unakuwa na account yako ambayo nafikiri ni rahisi kila mtu anakuwa nayo, na kingine baada ya hapo unaibadilisha ile account kwenda kwenye YouTube channel, kitu ambacho ni rahisi sana. Baada ya hapo unaanza kuupload video. Ukishaanza kuupload videos, unaanza kusubiria safari yako ambayo ni safari ya kila mtengeneza content anaiwaza, kila vlogger anaiwaza hiyo safari ya kutengeneza fedha, kwa sababu tufanye haya mambo kwa kupoteza muda, tufanye haya mambo kwa ajili ya maisha. Sasa kuna mambo mengi nimeeleza kwa kifupi sana, ila mambo ni mengi na yanahitajika kuelezwa kwa wingi wake, ila wengine huwa hawako comfortable kuanza kushusha video au kuupload video mpaka waitengeneze, waibrand ile account, iwe branded, kwa maana ya kwamba account waitengenezee artwork, wengine wawe na uhakika wa kupata location ya thumbnail nzuri, kwa sababu video ili mradi ionekane lazima iwe na good thumbnail. Wengine wanataka waibadilishe account ili ionekane na muonekano wa kikazi zaidi, kwa maana wengine wanapenda kucustomize link, lakini vyote hivi vina hatua na vina muda wake. Na kikubwa nachoweza kusema kwa process hizi nilizokutajia tatu, unaweza kuanza kufanya kazi moja kwa moja, lakini mwingine anakuwa tayari ni mtu labda wa designing na artwork yake na nini, kwa anaweza of course unaweza kaweka, lakini kuna baadhi ya vitu haviwezi kufunguka ndani ya muda mfupi. Kadri unavyoenda, kadri unapata subscribers 100, namna unapata access ya baadhi ya features za YouTube.
5,000, 10,000 na kuendelea, unapata access kwenye baadhi ya features za wapi za YouTube. So nachoweza kusema kwako ni kwamba usicomplicate maisha. Fungua account ya Gmail, ibadilishe kwenda kwenye channel, anza kuupload. Na kuupload video ya kwanza, video ya pili, video ya tatu, video ya nne, utaanza kuona utofauti, utaanza kuona engagement, utaingia kwenye statistics, utaanza kuona zile takwimu, au utagundua ni video zipi watu wanapenda, utagundua hawa watu ambao wanaangalia video zako, either wamesubscribe hawa hawajasubscribe, utajua kabisa hawa watu ni watu aina gani, wanapenda content aina gani. Unajua mara nyingi watu wanaambiana kabisa kwamba you should have a specific niche, inabidi uspecialize kwenye niche fulani. Mimi sipendi kusema hayo mapema kwa sababu naona ni mapema sana. Mimi ningependa nimshauri mtu ambaye yeye ana interest ya kutengeneza tu video nyingi nyingi, atengeneze tu video nyingi nyingi, alafu mwisho wa siku ataingia, ataangalia, ataassess ile channel yake, ataipitia ile channel yake na atagundua kwamba ni upande gani ambao unapendwa sana na watazamaji wake, watazamaji wake wanapenda sana kitu gani, then ataamua kuanzia pale. Nafikiri umenielewa kwenye hoja hii. So wengine kwa sababu ni kampuni, ni watu ambao corporate na nini, wamejiandaa, wana plan kabisa, nataka kufanya hichi na kile kile, au sina shida nao. Nazungumzia huyu dumi ambaye yeye amesikia tu YouTube, amesikia kutengeneza pesa, hajui chochote. Kwa hiyo nakupa tu hizo procedure: create account, Google, Gmail account, convert it to YouTube channel, start uploading, then wait for the milestone. Milestone ni hivi YouTube, naongea kifupi, nitakuja kuchambua baadaye sana. YouTube wanalipa kwa utaratibu, lakini kabla hawajalipa lazima una vigezo vyao ambavyo vikubwa viwili. Kwanza, inabidi uweze kufikia subscribers 1,000 na kuendelea, lakini pia cha pili, inabidi uweze kufikisha masaa 4,000 ndani ya mwaka mzima, sasa na dakika 240,000. Tunaposema saa 4,000 tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba katika video zako zote ulizokuwa nazo kama 5,000, 10,000, milioni, video zote ndani ya mwaka mzima, tukihesabu tarehe ya mwaka mpaka mwaka, tukiangalia siku zile za mwaka, je, unafikisha masaa 4,000 ya content zako kuangaliwa? Kama content zako zinafikisha masaa 4,000, hiyo inatuambia sisi kwamba wewe uko eligible kuingia kwenye mchakato sasa kupitiwa akaunti yako kuanza kupitiwa, kuangaliwa, je, inakidhi vigezo vingine, inakidhi vigezo vya kijamii vya YouTube community guidelines, inakidhi vigezo vya kuangalia taratibu mbalimbali za masuala ya watoto, kwa sababu watoto YouTube wanaangalia haki za watoto. Watoto kuna baadhi ya content wanatakiwa kuangalia. Je, content zako hazivunji haki za watu wengine? Hazivunji haki za watu za kawaida, za makundi maalum? Hazivunji haki za pati mbalimbali za dunia? Hazivunji haki za kimipaka za kidunia? Kwa nini nasema haki za kimipaka? Kwa sababu kuna baadhi ya nchi wanaweza kuruhusiwa kuwa na content fulani, lakini nchi nyingine hawezi kuruhusiwa kuwa na content fulani. Inaweza ikawa controversy kwa baadhi ya watu kuliko huo. Wewe chukua video ambayo iko half naked, half naked, unaweza ukuta hapo ukawa sio tu kuonyeshwa kwamba age restricted kwa nchi ya Tanzania, lakini inaweza katika hatua ikafungwa hadi channel yako kwa sababu umeviolate hizo community guidelines za YouTube. Nataka kusema kwamba YouTube wana utaratibu wao, pia wanaheshimu taratibu za nchi na nchi. Yeah. Na ndio maana pia kutokana na hayo sasa, kwa tumeanza YouTube zamani tufahamu, kutokana na hayo wameendelea mpaka wameboresha, wamekuja na option ya kwamba content yako specify kwamba hii ni ya watoto au sio watoto. Kwa siku hizi kuna unafuu kidogo, lakini hapo mwanzo ukiwa ukileta leta tu ujinga ujinga na kupiga maonyo la kwanza, onyo la pili, onyo la tatu, unafuta kabisa channel yenyewe na kuirudisha ina take a lot of time. Kwa hiyo it takes some time na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunarudi pale pale, fungua account kwa maana ya Gmail account, convert Gmail account kwenda kwenye YouTube account, Kwenye YouTube account toe hapo, anza kuupload. Wataalamu wenyewe wanajua kwamba nimeminya mambo mengi sana, lakini nafanya hivi makusudi. Watu wengine sio kufanyia complication. Vitu hivi ni rahisi sana, tusitishane tishane. YouTube account ni rahisi kufungua, ni rahisi kumanage, lakini kinachohitajika kitu kimoja tu, interest. Uwe na interest kweli na YouTube. If you don't have that interest, ni ngumu sana, ila kama una interest YouTube ni kitu rahisi. Unaona mimi nimekaa hapa background ya kawaida, lakini natema madini na madini mengi sana. Hii hapa nimekupa madini kadhaa tu, nimeanza tu utangulizi mdogo, nitakuja kidogo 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 kidogo. Na kwa wale wanaohitaji practical, you can call me, unaweza kunipigia kwa namba yangu 0684331657. Unaweza kunipigia kwa namba 0684331657. Hapa ninakuambia kinadharia zaidi. Kivitendo ukitaka, mimi napatikana, mimi natengeneza account YouTube, nazisimamia account za YouTube, ninawasaidia watu ambao account zao za YouTube ziko tayari kutengeneza fedha, na pengine fedha wameshaanza kutengeneza lakini hawajajua namna ya kuitoa ile fedha kuwithdraw. Nasaidia kuwatengenezea watu wallet za YouTube hizi zikae sawa na ziingie fedha. Kwa hiyo pia na argument content, pia naweza kuzifanya content zitembee sana. Naweza kutengeneza matangazo YouTube, naweza kutengeneza matangazo social media network zingine. Kwa hiyo nafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo ukitaka kwa madarasa ya ana kwa ana, madarasa ya practical, napatikana. Na ninakwambia YouTube is a plan nzuri ya kifedha ambayo inaweza ikakutoa kwenye hali ya kipato cha chini na kuleta kwenye kipato cha juu. Changamoto ya sisi wa Tanzania ni kwamba huwa hatupendi kushare taarifa, na kama tunashare taarifa basi tunazifanya zinakuwa zina gharama. Mimi sina masuala ya gharama nje na mimi kutengeneza fedha, nataka na wewe utengeneze fedha. Lengo pia Tanzania tukitengeneza fedha kupitia mfumo huu wa YouTube, basi tutakuza uchumi wetu kwa pamoja. Tutakuza uchumi kwa pamoja na mambo yatakuwa mazuri sana. Na usisite kunipigia, usisite kutaka msaada wangu wa kitaalamu. Ninaweza kukupa msaada wa kitaalamu kweli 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 kweli. Karibu sana, wakati mwingine tutajifunza tena pamoja na Uncle Smart. Nitaka kuona hizo comments zenu. Mnataka sasa niende deep sehemu gani? Kwenye kufungua account, kwenye kubadilisha kwa channel, au kwenye kuanza kuupload video, au nataka sehemu gani specific niingie deep nielezee? Maana najua kuna watu wana idea tayari, wanataka kujifunza zaidi. Wewe niulize kitu chochote kuhusiana na YouTube, mimi nitatengeneza video nikiwa hapa hapa tena kwenye location hii hii tena, nitakwambia juu zaidi ya hicho kitu ambacho kinakusumbua. Lakini mwisho kabisa nataka kusema mimi am not limited kuzungumzia YouTube account pekee, nazungumzia mambo mengi na utayaona na soon yanakuja mengi sana. Shukran, karibu sana.